Inasimamia sheria ya makampuni sura namba 212.
Kama tungesogeza, unamwona huko mbali.
Jukumu la pili ni kusajili majina ya biashara, business name registration.
Yeah, hapo sawa.
Ni sheria pia tunasimamia.
Tanue usije ukaanguka kamera.
Jukumu la tatu ni kusajili hataza, alama za biashara na huduma, patent, IP, trading service mark.
Hapo sawa. Unaona picha imetulia. Unakuja.
Jukumu la nne ni kutoa leseni kundi A, leseni za kimataifa. Kwa mfano, unafanya biashara Tanzania na nje ya nchi, kwa hiyo leseni ya biashara unapatia BRELA. Sasa leseni za class B hizi za halmashauri zinatoa halmashauri. Kwa hiyo sisi BRELA tunatoa wawili na lengo la kuform kampuni, public company. Mnaanza mkaanza na kila siku inavyozidi kuongezeka mnapata shareholder mwingine mnamuongeza to infinity.
Mwanga
Kwa hiyo public company ni kampuni ambayo ina wanahisa wawili na kuendelea.
una kidogo ongeza. Au kwa sababu umeivalisha ili dude.
Na kwenye public company tofauti na private company. Kwenye public company issue ya share, movement of share ni rahisi sana.
Ah, sio mwanga, ni sikai mwanga.
Kwa hiyo hakuna restriction ya share, nani apate na asikose. Kwa hiyo makampuni mengi ya public inakuwa easy, rahisi mtu fanyaje kuwa mmiliki wa kumiliki baadhi ya hisa kwenye kampuni ya public company. Ili uweze kusajili public company kuna vitu mbalimbali vinavyohitajika.
Ikiwa nyekundu hivi inakaa muda gani?
Cha kwanza, nadhani kuna watu wa Capital Market Security hapa na watu wa DSE.
Kule mbele si uliwapiga picha.
Kuna kitu kinaitwa offer document, prospectus.
Basi akimaliza huku utapiga.
Prospectus. Offer document hii ni nyaraka ambayo ina maono, vision ya kampuni ambayo inamsaidia kabla hujaingia kwenye ile kampuni, na kusaidia wewe kwamba baada ya kusoma hii prospectus, hii vision ya kampuni, je, ninaweza nikaingia au nisiingie?
Eh?
Kwa hiyo hii offer document ina provision zote ambazo kampuni itafanya wakati inafanyaje itakaposajiliwa.
Ukaichomeka.
Kwa hiyo jambo la muhimu la kuzingatia kabla ya mtu kuingia kwenye public company, lazima kwanza ufanyaje, upate offer document ya public company. Je, hii kampuni ina vision gani? Unaona? Kwa hiyo baada ya kupata zile pale sasa itakusaidia wewe ku make decision, je, either niingie au nisiingie. Na hii offer document inakuwa approved na Capital Market Securities. Hao ndio wenye mamlaka ya kuapprove offer document. Na baada ya hapo ili kampuni ya public company iweze kuanzisha lazima kuwe na katiba kampuni. Kwa kitabu tunaita Memorandum and Articles of Association. Hii ni katiba ya kampuni ambayo inabeba jina la kampuni, address ya kampuni, activities za kampuni ni zipi, mtaji wa kampuni kwa kuanzia ni upi, ni wapi wanakuwa founder, shareholder, labda wameanza wawili, baadaye inaenda kwenye articles. Tuta control vipi? Yaani director atakuwa ni nani? Issue ya share itakuwaje? Vikao vitafanyikaje? Kwa hiyo ndio nini? Ndio memorandum. Kwa hiyo ni tofauti na private company. Ili uwe na kampuni ambayo ni public company ambayo ni well organized, lazima memati yake iwe well drafted, i contain details ambazo zitaisaidia ile kampuni kufikia malengo yake. Baada ya kueleza hayo sasa, kwa kuwa nimekuja maana sisi tunafanya usajili wa makampuni yote, makampuni yote taja private company, public company, foreign company, makampuni yote tunafanya tunasajili. Na pia kuna unlimited company. Kwa hiyo makampuni zote tunasajili. Ili uweze kufanya usajili wa kampuni public company, mwenyekiti hapa alituonyesha kwamba kuna makampuni mengi sana ambayo anataka afanyaje, anataka ayasajili. Sasa ili uweze kufanya usajili kwenye mfumo wa BRELA, na kwa sasa BRELA tunafanya huduma zetu kwa njia ya mtandao ORS. Sasa hivi hatufanyi makaratasi, kwa hiyo ni kila kitu kwenye mtandao. Kwa hiyo ili uingie kwenye mfumo wa ORS, ukiingia kwenye Google click BRELA au andika ORS, itakuja online registration system. Sasa ili uweze kuingia kwenye mfumo wa ORS lazima, maana baada ya kuandaa MEMAT sasa inakuwa na madirekta 8, shareholder 8. Kwa hiyo lazima kwa upande wa madirekta Lazima director awe na TIN number. Wangapi kuna TIN number? Kama unataka kuwa director wa kampuni ya public company lazima una TIN number. Na pia lazima director, shareholder na company secretary lazima awe na nini? Awe na NIDA. Hivyo ni vigezo. Kwa hiyo bila kuwa na NIDA hawezi kuingia, hawezi kuwa mkurugenzi wala mwanahisa wa kampuni ya public company. Kwa wale ambao ni foreigner, wale ambao sio Tanzania, pia wanapaswa wawe na passport. Kwa wale ambao wamekuwa na account za ORS, ORS account. Sasa ili uweze kuingia kwenye mfumo wa ORS, ili uweze kusajili kampuni yako au jina la biashara au kitu chochote, lazima ufanyaje? Uwe na account. Unaingia kwenye mfumo wa ORS pale kumeandikwa create account. Kwa hiyo unaenda na create account ambazo utaingiza email na namba yako ya NIDA. Baada ya hapo kwenye mail yako utatumiwa confirmation link ili uweze kufanyaje kuingia kwenye ORS. Baada ya kutumia hiyo confirmation link utapata username na password. Ukishapata username na password, ule ndio ufunguo wako wa kuingia kwenye nini? Kwenye usajili wa ORS. Sasa baada ya kufanya hayo yote, sasa hizi ndo how to procedure za kusajili public company. Cha kwanza unatembelea website ya BRELA. Nadhani presentation mtapatiwa, maana nimeshamwachia wahusika. Kwa hiyo mtaona namna gani steps zinazofanyika. Cha kwanza unaingia kwenye website ya BRELA ambao utakuta mfumo wa ORS au mfumo wa ORS. Baada ya hapo una create account ambayo imeshasemea. Baada ya hapo kuna step imeandikwa select e-service. Unaingia, unaenda sehemu select company, then usajili wa kampuni. Baada ya hapo sasa kuna aina mbalimbali za kampuni pale. Kwa hiyo utachagua specifically public limited company. Baada ya hapo utaingiza taarifa za wakurugenzi, wanahisa na katibu wa kampuni. Na baada ya hapo sasa kuna documents za kuattach ambazo tutazungumzia huku mbeleni. Na ukisha attach document kuna gharama za kulipa. Gharama za usajili wa kampuni zinategemeana na mtaji wa kampuni. Na gharama ndogo ya usajili wa kampuni shilingi 65,000. Kama shilingi 65,000 unaweza kusajili kampuni, na gharama kubwa ni shilingi 440,000. Kwa hiyo baada ya kukamilisha vitu vyote hivi hapa, ombi likishakuja BRELA, ombi lako litakamilika ndani ya siku 1 mpaka siku 5. Utakuwa umepata cheti cha usajili wa kampuni yako. Kwa hiyo na ile kampuni ukishapata cheti, ile cheti ni mtu kisheria. Kwa hiyo ile kampuni inasimama yenyewe. Kwa hiyo ina uwezo wa kununua mali, kushtaki, kushtakiwa, yule ni mtu kisheria. Sasa kwenye nyaraka ambazo zinahitajika kuwasilishwa wakati wa usajili wa public company, cha kwanza ni kusema ni memorandum and articles of association ambazo zimedefine function ya kampuni. Cha pili ni fomu ya maadili. Hii fomu ni kwamba CEO wa ile kampuni ataapa hii fomu, atajaza na kuwasilisha. Document nyingine ni baada ya kufill zile taarifa kwenye mfumo, ile mfumo utafanyaje? Utazijumuisha zile taarifa na baadaye kule chini sasa watasign director na company secretary. Kuna sheria mbalimbali za ambazo zinatumika sasa kugovern wewe ili uweze kusajili kampuni. Cha kwanza, ofisi ya kampuni lazima iwe Tanzania. Cha pili, kama umefanya name reservation, maana makampuni mengi sasa hivi unakuta labda umepropose jina lako, lakini ukienda BRELA unakuta ile jina ifanyaje, imeshatumika. Kwa hiyo kama una idea ya kusajili kampuni, it's better kwa wewe kwa sasa hivi fanyaje, propose jina. Ukisha propose, kuna huduma ya kufanya reservation, ile jina unafanya unalitunza BRELA. Kwa hiyo wakati sasa umeshakamilika sasa unakuwa fanyaje, kusajili kampuni yako. Rules nyingine ni kwamba provide information to the director, shareholder, company secretary. Director must have TIN number. Kwa hiyo director, kama ni director huna TIN number, basi hauwezi kufanyaje kusajiliwa na BRELA. Kingine pia activities za kampuni. Wangapi wanajua IC? Tumesoma entrepreneurship. Tunajua IC. Hii ni International Financial document ambayo ime provide activities zote za commercial. Kwa hiyo utaselect activity at least 4 ambazo zitakusaidia wewe kufanyaje? Kurun biashara yako. Kama kampuni yako inazidi kukua, basi unaruhusiwa kuongeza nini? Kuongeza activities. Unafanya amendment ya memorandum, una add activities, then una proceed. Na katika hizo activity nne, lazima activity moja hiyo activity ngapi? Hiyo activity kuu ya kampuni. Hii nimeweka sample ya jinsi mfumo unavyoonekana. Ukishaingia kwenye mfumo wa ORS, hizi ni huduma tunazitoa. Kwa hiyo kuna sehemu imeandikwa business name, company, industrial license, mark, patent, information service. Unaenda kwenye wapi? Kwenye kampuni. Kwa hiyo ukishaenda kwenye kampuni pale, unaenda kwenye public company, unasajili kampuni, unaita director, shareholder nani. Na baada ya kampuni kusajiliwa, kama kuna mtu yeyote ambaye anataka kupata taarifa ile kampuni, anaenda sehemu ya information service. Kwa hiyo anaingiza namba kampuni, then ana request information. Atapata kujua nani ni mkurugenzi, nani mwanahisa, nani secretary, kampuni inadaiwa, imekopa wapi, taarifa zote anafanyaje? Anapata kupitia information services. Ukishaingia kwenye mfumo, baada ya kuselect sasa, mfumo utakuletea picha kama hii hapa ambayo unaweza kujaza. Hapa ni taarifa za muombaji, address ya ofisi, director nani. Baada ya hapo sasa utaenda kwenye attachment. Sasa hapa kwenye attachment ndio namna gani una attach document. Kwa hiyo uta attach document zako hapa, na baada ya kufanya attachment utawasilisha ombi BRELA. Ukishawasilisha ombi BRELA, BRELA itafanyaje? Itachakata ile ombi na baada ya hapo ita approve. Ukisha approve automatically kwenye akaunti yako utapata cheti cha kampuni ambacho ile namba ya kampuni ndio namba ya kampuni kwa sasa. Kwa hiyo mfumo wa BRELA na wa TRA umelink. Kwa hiyo ile namba ya kampuni ndio namba ya kampuni. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kwenda TRA kufanyaje? Kupata hard copy ya ile TIN number na kusajiliwa. Na daily activities za kampuni. Leo bodi ya kampuni, bodi ya wakurugenzi imekaa, imeelekeza hichi. Kwa hiyo labda compliance plan ifanyike. Kwa hiyo ni nani? Katibu wa kampuni anafanya? Anafanya. Kwa hiyo lazima katibu wa kampuni awe na elimu hiyo. Lakini kwa upande wa private company hii requirement haipo. Na moja ya kazi kubwa za katibu wa kampuni kama secretary, cha kwanza ni kuensure accuracy of company documentation. Zile nyaraka zote zile za kampuni, either articles kama kampuni imefanya amendment, zile nyaraka lazima ziwe accurate, lazima zipitie ajue. Ndio maana unaona kabisa lazima huyu mtu awe na nini? Awe na elimu. Function nyingine, lazima secretary awe on time, lazima awe punctual. Issue of compliance issue, issue TRA, financial statement TRA, annual return BRELA, compliance WCF, OSHA, lazima afanyaje? Awe on time ili kuepukana na nini? Zile penalties za late compliance. Pia company secretary yeye ana jukumu la kutunza register members kwenye kampuni. Kwa mfano, tuseme labda nyie wote hapa tunaweza tukaform kampuni moja, labda tunaita NIT Public Company. Maana tunasema ni kuanzia watu kuendelea, hakuna infinity. Kwa hiyo tunataka kukaa wote hapa. Na inabidi sasa yule company secretary awaingize kwenye daftari la kampuni orodha kwamba huyu ni mmiliki wa kwanza wangapi wangapi. Kwa hiyo ile orodha ni nani anafanyaje? Anakuwa nayo ni company secretary. Baada ya na kwa sasa hivi sasa kuna kitu kinaitwa beneficial ownership. Hiyo labda nikipewa muda mwingine nitakuja kuzungumzia beneficial ownership. Hawa ni wamiliki manufaa. Unakuta kampuni ina wanahisa labda watatu au wawili, lakini kwenye document zote za BRELA anayeonekana pale ni Grayson kama ndo mmiliki wa hisa labda ngapi, 50%, lakini zile hisa sio za kwangu na mtu amemshikia. Kwa hiyo ukija kusearch taarifa za BRELA kule, unaona mimi ndo nani? Mimi ndo mmiliki wa zile hisa, lakini nyuma yangu kumbe sio mimi mmiliki, nyuma kuna nani? Kuna mtu. Yule mtu anaitwa beneficial ownership. Kwa hiyo baada ya sheria ifanywe marekebisho, kwa hiyo sasa hivi kuna requirement ya yule mtu ambaye yuko nyuma yangu afaili taarifa wapi? Taarifa BRELA kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo lazima katibu wa kampuni mambo yote afanyaje? Ayajue.